Busia County. Mimi ndio msemaji wa jamii ya Mluhya jiji la Nairobi mpaka abroad. Hao wengine ni fake. Na nataka niseme hivi. Ndugu yangu Sifuna, mimi wacha nikwambie ndugu yangu Sifuna, umeinua kiburi kama building za pipeline, lakini nakwambia Sifuna, pride come before fall. Hiyo hata uende uambie mke wako akutafutie kwa Biblia, pride come before fall. Sifuna alitukana Oburu Odinga, tukanyamaza, akamuita mediocrity, tukanyamaza. Saa hii tena Sifuna baada amepanua hiyo mdomo yake, ameenda kutukana Ruto tena, mshenzi. Wacha nikuambie Sifuna, hao wanakudanganya, hao wanakudanganya, watakuacha kwa mataa. Vile unatukana viongozi hivi, utatusi viongozi wakifurahi wakiwa na wewe. I'm telling the truth. Sifuna, si unataka kukuwa rais? I'm telling the truth. What you planned ndio chenye utakuja kuvuna. And I'm telling the truth. Mark my point, write down to your paper. Enda kaandika chini ya karatasi. Yale unafanya leo hii ndo utafanyiwa kesho. Usianze kutukana viongozi ati unatukana Ruto mshenzi, unatukana mzee Oburu Odinga, unamtusi pia kivyake. Unaona ati sasa sahii wakupigia makofi. Mimi kama Heart of the Lion siwezi entertain hiyo tabia yenye unafanya. Nataka niingie kwa mambo na technology. Mimi nasema hivi, hii Kenya yetu mahali tumefika, na mimi wacha nikwambie, Wakenya kila tukienda uchaguzi lazima waanze kulia kura zimeibiwa, lazima waanze kusema mara nimeona nani, nimeona Gachagua anasema tutumie sijui ni nchi gani hii yenye wanasema tutumie hiyo nchi kuleta zile manini zetu za kupiga kura, na serikali imesema hizo mashini zitoke Korea, imeleta shida. Mimi nataka niseme hivi, hii Kenya mahali tumefika, tumechoka na mambo ya kila mara. Gachagua amekuwa kama mtangazaji. Kama una kazi Gachagua, si uende Citizen ama Kameme ama Coro FM wakupatie kazi ya kutangazanga, kuliko umechukua kazi ya watangazaji imekuwa ni yako. Nimekuona unasafiri unasafiri ni vipindi tu ndo unapiga pale airport. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, nimeona Gachagua anamtusi Sultan, anatusi 001. Wacha tukwambie Gachagua, wewe huwezi linganishwa na Joho, huwezi linganishwa na Joho. Gachagua anakuambia koma Joho, koma Joho, koma Sultan. Huyo sio mtu wa kucheza. Sultan alizuilia Uhuru Kenyatta kuingia wapi? Mombasa, akiwa president, na yeye alikuwa governor. Who are you? Unaanza kutukana Sultan, ati unaanza kusema ati Joho anapanga kuiba kura. Kama mumeshaogopa, mmeogopa. That's why mimi nawaambia watu wa opposition, sasa hivi mnatumia vijisababu because mumeshajua you are a loser. Hamwezi toa Ruto kwa urais, hamwezi toa Ruto kwa hii kiti, hata muweke Sifuna ndo akuwe flag bearer, hakuna. I'm telling you the truth. Hata muweke Sifuna ati yeye sasa ati yeye ndo ana face Ruto, my dear friend, hiyo ni mchezo. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, Mheshimiwa Joho, yeye ndo kingpin wa Mombasa na amesema atakunyorosha. Kama ni mangumi yako tayari, kama ni maneno anajua, amesema hivyo. Kwa hivyo mimi nasema ukijaribu kutusi Sultan ni kama unatutusi sisi, na tutadili na wewe Gachagua, tutadili na wewe na hatukuogopi, hatukuogopi. Kwa hivyo sisi tunasema hivi, Mheshimiwa Joho yeye ni kiongozi. Mimi naona msichana mdogo huyu deputy wa nini IEBC chair anatoka hapa Mombasa. Msichana tu maskini, msichana ametoka kwa maisha duni, msichana ametoka kwa maisha ya kuteseka, amepata pale kakazi. Gachagua na uwivu anaanza kusema tu msichana wanapanga na Joho kuiba kura. Shame on you Gachagua. Shame you Kichaka. Shame on you. Shame on you Gachagua. Shame on you. Hauna aibu. Hauna aibu. Hautaki kuona ndoto zingine zinainuka. Shame on you.